Baada ya mechi ya Simba ya kirafiki kumalizika, kutana na shabiki wa Simba. Simba amepoteza kwa kupigwa bao 1-0 hapa katika uwanja wa Uhuru. Ndugu yangu, vipi?
Mambo shwari, tunashukuru Mungu.
Kama kawaida.
Kama kawaida tunasema shwari, mambo yameenda. Ndio yote yote, game ya kirafiki ndio tuipoteza, jambo la kawaida kwenye mpira. Unajua kuna watu, kuna Watanzania wengine wanakuwa sio elewa. Wanataka kila siku timu ishinde, kila siku timu zishinde. Hakuna kwenye mpira kuna kushinda na kufungwa na kudraw vile vile. Kufungwa ndio kocha anakuwa anapata kipimo, anajua mechi ijayo afanye nini. Tuna game na KMC Jumatano, tuna game na Malawi tunaondoka. Kwa hiyo lazima kocha angalie huko anaelekea wapi. Na timu yetu sio timu mbaya, baadhi tu kuna baadhi walikuwa wanaongea maneno mengi baada ya game. Kuna mashabiki wa mpira na kuna wengine sio mashabiki wa mpira. Hilo jambo la kawaida.
Mbona kama kuna kawasiwasi hivi kanatanda kwenye kikosi cha Simba, watu wanasema hii Simba usajili uliofanya mechi za kirafiki mbona kama zinatupa mashaka hivi kuelekea mechi za kimataifa.
Ni kwanza kitu kimoja, unajua tumeanza kwenye ligi ya NBC. Mechi zote zote tumeshinda, watu walikaa kimya sana. Kufungwa na Al Hilal kule na hii ya leo mechi mbili za kirafiki yani imezuka vile mtafaruku fulani na maneno fulani kwa watu. Hiyo ni jambo la kawaida. Lakini mimi na imani na timu yangu. Sina shaka na kikosi changu, na timu nzuri na timu bora na wachezaji wazuri ambao na imani kuna uko mbeleni kwenye NBC na kwenye klabu bingwa watatufikisha mbali. Kwa hiyo kupoteza kwa leo ni kipimo kwa kocha na wachezaji wenyewe ili wanapoelekea kwenye mashindano mengine waelewe wanafanya nini.
Kuna wachezaji ambao kama mashabiki bado hawajaridhika nao viwango vyao ambavyo wameonyesha kwenye hizi mechi za karibuni za kirafiki, lakini pia hata kwenye mechi za ligi watu bado hawajaridhika na viwango ambavyo vimeonyeshwa na wachezaji hao. Bado kuna lawama ambazo watu wanasema vipi, mbona kama tumepigwa pale. Hii wana Simba uwakilishe mashabiki wenzenu vile ambavyo mnaona.
Unajua kila mmoja na nili yake na mtazamo wake na kila mmoja na fikira zake. Ushaelewa? Kila mmoja na fikira zake na kila mmoja na mtazamo wake. Ushaelewa? Hauwezi ukampangia mtu aseme nini na uwezi mtu ukamfikiria nini. Unajua watu wengi, mimi hapo swali lako linaenda kwenye mchezaji yule mzungu, ndio watu wengi wanamliza mzungu. Lakini mzungu, mimi nakwambia mzungu ni mchezaji mzuri. Tumpe muda kweli. Wanasema tumepigwa, hatujapigwa. Mimi nakwambia mtu ambaye hatujapigwa siku kwa mzungu, hatujapigwa, mimi nakwambia.
Umekubali, mbona mmepigwa?
Hatujapigwa, hakuna forward mimi naitegemea kama vile mzungu. Kadi Simba inazidi kwenda, anazidi kugeni na anazidi kuwa vizuri na imani hata Simba atasaidia sana.
Mzungu leo kakosa mabao mengi sana. Watu wasema yule mchezaji kwani kocha ndio kamleta ama kuna kiongozi ambaye ana ushikaji naye ndio kamleta, kama mwanangu njoo tuvute mpunga hapa.
Yule mchezaji sio mbaya, ni chaguo la kocha. Kocha ndo kaja naye yule, kamleta yule, lakini chaguo, lakini sio mbaya. Unajua watu wanaambia sio mbaya. Unajua watu wana haraka sana mambo, wasiwe na haraka. Tumpe wakati tuangalie game bado hizi. Game bado apate utulivu na kingine mimi na penda sasa kuwashauri wachezaji wa Simba wawe wanamwekea kwenye nafasi yule. Kuna muda mwingine unaona kabisa mzungu anaomba kwenye nafasi lakini haekewi. Kwa nini? Wao wasiangalie rangi, wasiangalie nini, wasiangalie nini. Wao wanamwekea. Wakishamwekea tumuone atafanya nini. Yule mimi naamini ukimwekea kwenye njia hata magoli kufunga ana uwezo huo anao mkubwa tu. Yule ni mchezaji anajua pigwa, yule ni mchezaji mzuri na kushinda hata dalili Mayele.
Mashabiki wakiangalia Simba wanaifananisha, wanailinganisha na Yanga. Wanakuambia kwamba Simba imepata maandalizi bora kuliko klabu yoyote hapa Tanzania vilabu. Kutoka Misri, mazoezi ambayo ameyafanya kule, pre-season ambayo amefanya kule, anakuja kwenye ligi anacheza mechi zake za kwanza anapata matokeo, lakini pia tukumbuke kwenye siku ya Simba Day, moja kati ya maandalizi hapa. Anacheza mechi mbili za ligi, anaenda tena Sudan, anapata mechi mbili kule. Anarudi hapa anapata mechi ya kirafiki nyingine. Watu wanafananisha, mbona hii inapata mechi hizi lakini haionyeshi ile kama kuna kamwanga fulani kama itakuja kufanya vizuri kwenye ligi na michuano ya kimataifa, wakilinganisha na Yanga ambao hawajapata maandalizi mazuri kuzidi Simba, lakini inaonekana mechi zake za kirafiki inashinda, ligi inashinda japokuwa ni ngumu, lakini inapata matokeo. Watu wanawashaka hapa.
Unajua Watanzania na wana Simba wengi, mimi sio kusona Simba.
Wasio na mashaka kama kweli Simba inapata nafasi nyingi za kucheza mechi za kujiandaa kwa vizuri, lakini tukiangalia mechi mbili za ligi hizi ambazo tulicheza na Kagera na nani, mbona timu icheza vizuri imeshinda. Unajua yote yanatokana na mechi mbili za kupoteza mbili hizo ambazo hatujafanya vizuri. Hii mechi na Al Hilal na hii mechi na ya leo. Hizi hapa ndio zimeleta kama vile mtafaruku na watu kutokuelewana. Lakini anyway, mimi na imani na timu yangu na kikosi changu kinacho na imani na kwenye ligi NBC na KMC Jumatano nacheza nao hapa hapa KMC nitamfunga na uko mbele na kwenda kwenye klabu bingwa tutafanya vizuri. Kwa timu hii ambayo watu wanaiona kama kwa hii inapata vitu vingi.
Watu wanakuambia kwa mzungu huyu ambaye tunamuona ama vipi?
Mzungu huyu huyu, mzungu huyu huyu na mzungu huyu atakuja kuja kuwa mfungaji bora, nakwambia.
Wanakuambia leo kakosa magoli kama 6.
Hiyo ni kawaida. Hata Cristiano Ronaldo kwa juzi hapa alikosa magoli ya wazi.
Magoli ya wazi kabisa.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo akina Messi wanakosa magoli ya wazi. Jambo la kawaida sana kwa mchezaji kukosa magoli. Unajua iko hivi, unaweza mtu akaamka vibaya, ama mtu akaamka leo haiko katika nili, jambo la kawaida kukosa jambo la kawaida. Kisa watu wanataka kila kiingia tupie, kila kiingia tupie, hakuna mbona kafunga hapa na yule atafunga tu. Watu tusiwe na pesha naye, tusiwe na shaka naye. Yule ni mchezaji mzuri, anatufaa.
Bwana Akpeni vipi? Leo umemuonaje Akpeni? Victor.
Victor ni mzuri, unajua Victor ni mzuri. Unajua kama kuna kauli moja itoka katikati hapo sema oh kocha sio hamtaki, mimi ya maneno mpaka leo siwezi kuyaamini.
Watu wanasema mzito, mashabiki wako na lawama, mchezaji bora mzito hivi.
Hamna. Unajua kila mtu na bodi lake, kila na Mungu alivyomuumba. Ushaelewa yule pale ni mzuri na kadri siku anazidi kwenda, anazidi kugeni, anazidi kwa zaidi na atakuwa mwepesi na Simba atasaidia sana. Ambao kuna baadhi watu walikuwa wanambeza, lakini yule lakini na yeye mwenyewe yote kasikia na mwenyewe anajua. Na maana kila siku anazidi kuongeza juhudi na ili maarifa ili mbeleni watu ule msemo wote uishe na mchezo wote utaisha ule msemo.
Bwana Onyango sasa hivi hata kwenye benchi haonekani, hata mazoezini haonekani.
Wasio na shaka, Onyango yupo. Onyango yupo, tuko naye sana, wasio na pressure. Sisi ndo tunajua.
Kasusa.
Hakuna hiyo maneno ya watu, lakini yupo na mechi zinakuja mbeleni watamuona. Wao wanamwekea kwenye nafasi yule. Kuna muda mwingine unaona kabisa mzungu anaomba kwenye nafasi lakini haekewi. Kwa nini? Wao wasiangalie rangi, wasiangalie nini, wasiangalie nini. Wao wanamwekea. Wakishamwekea tumuone atafanya nini. Yule mimi naamini ukimwekea kwenye njia hata magoli kufunga ana uwezo huo anao mkubwa tu. Yule ni mchezaji anakuja pigwa, yule ni mchezaji mzuri na kushinda hata dalili Mayele.
Mashabiki wakiangalia Simba wanaifananisha, wanailinganisha na Yanga. Wanakuambia kwamba Simba imepata maandalizi bora kuliko klabu yoyote hapa Tanzania vilabu kutoka Misri, mazoezi ambayo ameyafanya kule, pre-season ambayo amefanya kule, anakuja kwenye ligi anacheza mechi zake za kwanza anapata matokeo. Lakini pia tukumbuke kwenye siku ya Simba Day, ni moja kati ya maandalizi hapa. Anacheza mechi mbili za ligi, anaenda tena Sudan, anapata mechi mbili kule, anarudi hapa anapata mechi ya kirafiki nyingine. Watu wanafananisha, mbona hii inapata mechi hizi lakini haionyeshi ile kama kuna kamwanga fulani kama itakuja kufanya vizuri kwenye ligi na michuano ya kimataifa.